Tuanze na taarifa hii ya kule mkoani Morogoro ambapo polisi katika mkoa huo leo imethibitisha kutokea kwa vifo vya watu 9 waliokuwa watumishi wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ambao wamepata ajali hapo jana huko Ifakara, na hii ni baada ya dereva kupoteza uelekeo wa gari na kutumbukia katika mto Kikwamila. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa amesema jumla ya watu 13 waliokuwemo kwenye gari hilo aina ya Land Cruiser Hardtop yenye usajili namba STK 9444 ambalo ni la mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA. Akizungumza nami kwa njia ya simu jioni ya leo, Kamanda Mtafungwa amesema chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi wa dereva ambaye alishindwa kulimudu eneo hilo na kwa sasa wanamshikilia baada ya kutibiwa majeraha yake.
Gari hilo liliacha njia na kugonga kingo za daraja upande wa kushoto na kutumbukia mtoni, kusababisha vifo vya watumishi 9 wa mradi huo, ambao watu wao waliokufa 9 ni kama majina yao kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Salome Lukosi, huyu ana miaka 24, ni afisa ardhi mkazi wa Kibaoni Ifakara. Wa pili ni Shebri Yusufu, miaka 30, mkumbu msaidizi, mkazi wa Makna mkoa wa Pwani. Wa tatu ni Glory Steven Mzirai, miaka 25, mtunza kumbukumbu na mkazi wa Kibaoni Ifakara. Wa nne ni Rudaya Mwakalebela, miaka 27, afisa ardhi, mkazi wa Tukuyu mkoani Mbeya. Watano ni Silvester Mwakalebela, miaka 25, afisa ardhi, mkazi wa Tukuyu mkoa wa Mbeya. Wa sita ni Maria Aidan Bunyenja, miaka 24, afisa ardhi, mkazi wa Dar es Salaam. Wa saba ni Shela Kanguli, miaka 32, afisa ardhi na mkazi wa Kibaoni Ifakara. Wa nane ni Msafiri Gerard, miaka 46, dereva mkazi wa Kibaoni Ifakara. Wa tisa ni Hassan Kayuga, mfanyakazi wa idara ya ardhi na mkazi wa Ifakara. Katika hiyo ajali pia watu watatu walijeruhiwa na dereva wa gari hilo ambaye ni Baraka Zefrin Charles, naye alifikishwa hospitali, lakini baadaye ametibiwa, ameonekana yuko salama, na ameshikiliwa na jeshi la polisi na mhoji.
Baada ya ajali hiyo pamoja na vifo ambavyo umetuthibitishia kutokea katika ajali hiyo, sasa kiutaratibu nini kinaendelea hivi sasa? Kwa sababu tulisikia pia kuna mpango wa waziri ambaye alikuwa anafanya kazi na watu hawa atafika huko, pengine taarifa mlionayo ni ipi kiutaratibu?
Sasa hivi kinachoendelea ni kwamba mkuu wa wilaya chini ya kamati yake ya ulinzi na usalama wa wilaya wanaendelea kuweka mipango ya namna watakavyosafirisha hiyo miili kwenda maeneo mbalimbali.